Karibuni tena ndani ya Swahilipot Aroma, na tumeingia kwenye main course ya Swahilipot Aroma, na kama nilivyowaahidi msikilizaji, ama nilivyokuahidi ndani ya studio, the aroma is different because I'm joined by the one and only, the man of many talents, anajiita Adam Leenz in the building. Karibu sana.
Asante sana, asante sana Shuf.
He's a private chef amesema, and a recording artist. Uongo?
Kweli vile hujadanganya.
Sijadanganya.
Yeah.
Apart from a private chef and a recording artist, wewe ni nani?
Mimi, apart from that, I'm a Kenyan. I'm from Apart from that, yeah, I think those are the things I do.
You're a Kenyan.
I'm a private chef. Na mimi ni msanii.
Na wewe ni msanii.
I'm also a fashion designer.
Wow. Wow. Very nice. I am glad you came up with that because kwa nilipoanza kipindi hiki pale saa 5 kamili nilikuwa nimepromise msikilizaji kuwa in the last hour, awamu ya tatu, tutazungumza kuhusu fashion na nguo za kitamaduni, nguo za asili. And the main question I posed out there ni kwamba hizi fashion ama hizi nguo za kitamaduni ama nguo za kitambo zina maana yoyote kwenye hii maisha ama ni fashion tu? Lakini what I would love to ask you, wewe kama creative ambaye una balance jikoni na studio, unahakikisha vipi asili yako haipotei, ama ukiwa on stage ama jikoni identity yako unaibrand vipi kupitia ulichovaa?
Alichovaa.
Yes.
Okay, huo wanasema venye unavaa ndo ina determine your personality.
Yes, exactly.
Si ni ukweli?
Ndio kabisa.
So mwe as much as I can wanajaribu kuwa yani whenever I'm performing you have to look smart, you have to look good.
Yes.
Unacheki.
Yes.
Fashion pia ni kitu. You can wear, kuna difference ya fashion na kuwa na swag.
Oh yes.
Those are two different things.
Ehe.
So kuwa na fashion ni kuwa unajua kuvaa.
Ndio. Ndio.
Kuwa na swag ni kuwa yeah, you go with the trend.
Unavaa tu vitu trending.
Kaa watu watavaa, wanaume watavaa rinda, wewe utavaa rinda pia.
Labda hata haikupendezi.
Inaweza kuwa you're just there for the camera or for the gram, but fashion ni kitu uko nayo yani.
Eh?
Ushacheki. You don't force fashion.
Yes.
It's inbuilt.
Okay. So do you include our cultural heritage kwa fashion yako?
Yeah, I do. Cultural heritage tunaongea kuhusu nini? Tunaongea kuhusu bangles. Yes, watu wa kitambo walikuwa wanazivaa hizi.
Kabisa, yes.
Yeah, as much as I can we try to tuweke bangles.
Unajaribu yes.
Yeah, vitu kama hizo.
Okay. Kwa hivyo kwa kifupi sana ama kwa haraka haraka, kwa maoni yako, hizi nguo za kiasili ama haya mavazi yote including bangles and other things mpaka viatu, kofia and all those. Is it still our identity ama ni fashion tu?
It's our identity, ni venye imekuwa improved.
Right? Oh, imekuwa improved.
Umeona?
Meaning
Imeongezwa kidogo kidogo, madoido madoido, but all in all the base is still our fashion. It's still African.
it's still ours.
Yeah, it's still ours.
And do you think hawa ma Gen Z ama hawa ndugu zetu wadogo Gen Alpha, do they practice it ama ni hiyo unasema kui advance?
Yeah, I feel I may advance.
So it's still there.
It's still there.
Oh, manake jana nilimuuliza mmoja and he was like, hizo ni gani? Hizo ni nini?
Hapana, hapana, ime still advance cause ukiangalia, let's say about our hairstyles kitambo, hata ukienda not of those communities, sema umeenda Turkana, you go see their hairstyles ni the same tu watu siku hizi wanasonga. Unaona kama ni mohawk ateka mohawk, na ni kitu imekuwa kutoka kitambo.
Kabisa. Anajidai retro.
So sahi exactly.
Kumbe ni vitu za mababu zetu. Sawa sawa, asante sana. Very interesting, man. People say pick a lane. Chagua, what do you want to do? Sijui pick a side nini nini. Inakuwaje una market brand yako kama chef na bado unajibrand kama artist kwa wakati mmoja bila mmoja kufunika mwenzake? Is it a struggle or a perfect fusion for you?
I feel it's a perfect fusion juu zinaendana.
Oh, music and yeah.
Zinaendana, yeah. Being in the studio, being in the kitchen is same as creating. Ndio maana unashangaa msanii sana kwambia niko jikoni.
Niko jiko. Oh, kuna kitu napika.
Niko jikoni. Kuna kitu nawaandalia. So it's the finished product ndo ina determine, kama tu venye mziki tu.
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo wasema si ngumu leo umeamka unakuwa mwimbaji, kesho unaamka wewe ni mpishi, and very easy to balance.
Si ngumu, si ngumu. It's easy to balance cause kuwa msanii you can't depend on being a msanii peke yake. Msanii mwenyewe ategemee usanii.
Exactly. Msanii mwenyewe hategemei wasanii. Umetuogopesha.
Kweli ni ile lazima utakuwa na kitu cha kando yenye pia unapenda kufanya.
Kabisa.
Na hivyo ndo that's how you make it.
Asante sana msikilizaji, kama ulikuwa una doubt, ndio huyo Adam Leenz yuko hapa in the building. If you have any question for him, najua wengi wanakujua kama msanii ama mwimbaji, lakini leo tumekuja kuwa surprise. Let's talk about the kitchen. Wewe ni private chef.
Yes, I'm a private chef.
Hii ni tofauti na kupika kwenye mahoteli makubwa yenye kelele na oda nyingi, right?
Yeah, kweli.
Why did you choose this path ya bougie experience?
It's not a bougie experience. Naweza sema kuwa mtu yote amefanya private lazima pia amepitia hotelini. Yeah, lazima. That's the huko ndo nakomaa, huko ndo ukomavu huko.
Basics, yes.
So the more you explore, explore, inafika point ya yani kazi yako kuwa lazima itajiuza. Unajua ukiwa hotelini
Ndio.
tuko wengi. Tuko wengi.
Ndio.
So maybe yani ile capability yako si wote wataweza kujua kuwa mtu fulani yeye ndo kusema kumbe hapa hivi, unaona eh.
Anaweza. Kabisa. Mkiwa mko wengi si rahisi kupinpoint skill ama talent ya mtu mmoja, right?
Yeah, exactly. And so far mi najiaminia, unaona. So being a private ni kitu pia mwenyewe nilitaka. It's a very good experience, naweza sema, eh. Na any chef atakwambia tu doing private is the best experience ever.
Of course.
Eh.
Kwa hivyo umechagua kwa sababu it's the best experience ever.
Yeah, it's a very good experience. Alafu no pressure.
Okay. Sawa. So at what point, what was the turning point ambayo ulikaa uka realize, ukaona yani umeona hizi my skills hapa bado sijazi exploit vizuri, wacha niende sasa nikuwe private?
I think nilikuwa nimeitwa a gig.
Ndio.
Nilikuwa nimeitwa gig na si ati nilikuwa nimeitwa like mi ndo the main cook hapo hivyo. It was around for, ilikuwa ni gig kama watu 20 hivi. So mwenye alikuwa ameniita alikuwa ni chef.
Ndio.
So aliniita kama mtu wake wa mkono.
Ndio.
So kufika hapo tukapika tukapika, ikafika point biriani ikamshinda kupika, ikabidi had to step in.
Wow.
Aliniambia biriani yangu haiko fiti, hope wewe unajua kupika biriani maana wameitisha hiyo.
Just like that.
Nikamwambia eh. And just like that, when I just nilipowapikia tu hivi, hao wenyewe wakasema, "I've never tasted very tasty biriani like that."
So this guy did not know kama wajua kupika biriani.
Alikuwa anajua, but yeye alikuwa hajajiaminia yake.
Oh. Alikuwa hajajiaminia. Akaona wacha nikupatie wewe, manake yajua wewe uko vizuri. Amekuwa yani
Ameniaminia.
Aye, sawa sawa. So Mombasa na Coast. You've practiced most of your cooking skills in around Mombasa na Coast?
Mombasa na Costa, Mombasa na
As in, not simaanishi Mombasa na outside Mombasa, namaanisha huku pwani yani. Najua wewe sahii ni wa Diani, sio wa Mombasa.
Yeah.
That's why I'm saying Mombasa and other parts of the coast.
But Nairobi pia nimefanya.
Umefanya sana Nairobi.
Yeah, huko ndo nilianza.
So, oh, huko ndo ulianza.
Ah, nilianza huko ndo nikaja Diani.
Aha.
Yeah.
So Mombasa inajulikana sana ama the coast inajulikana sana kwa spices zetu. Si ndio?
Yeah.
We have our own ways of just making the food look romantic and tasty, right?
And tasty.
So wewe unafanya vipi kubalance hizi flavors za pwani and then but you still give it ile the modern presentation ya kishua, ile high end clients?
Ah, nakupata.
Yeah.
So unajua hiyo ina depend with the type of guests you get, yeah?
Exactly.
So most of the time you can get kama uko na wageni, let's say it's a family of let's say 10 people.
Ndio.
So kuna wenye they don't take spices na kuna wenye they do take spices but mild spices.
Right. Ndio.
Alafu kuna wale kabisa hawataki maana ni watoto. So kuna venye you have to balance the spices.
Na kuna wale hawajui, they want to try like, hey, we ni wa huku, mi nataka zile vitu za huku huku. They don't know, they've never tried. So like how do you, wao wameshazoea kitu presentable wakiona kwa macho, lakini they want to try something spicy. So how do you balance it bado ikae presentable, ikae modern, lakini pia wamwonyesha nimekupa ladha different?
I think kila chef anajua kuwa mgeni akikwambia spicy, kuna spicy, kuna mild spicy na kuna very spicy.
Right.
Yeah.
So kama mtu ni mgeni haumwekei,
You have to remain mild spicy. Unaangalia kwanza unafaa exactly.
usimkimbize.
Kuna vitu before Unaangalia kama kuna allergy. That's the first thing.
Yeah, okay. I love that. Okay, that's the answer I was looking for.
Yeah. Yeah, allergy. Hiyo ndo kitu ya kwanza unafaa kujua.
Okay.
Inaweza kuwa mwingine ako allergic to kitu kama, let's say, turmeric.
Yes.
Unaona? Au umeweka turmeric mahali.
Yeah. Kwenda kuijaza.
Unkuwa ujui.
Yeah. Yeah, anataka vitu spicy lakini kuna kimoja huwa hatumii.
Unacheki. Kuna kimoja, eh. Kwanza turmeric ndo that's where watu wengi humess.
Okay.
Turmeric kuna watu wana allergies nayo sana.
Oh. Basi labda hata mimi niko na.
Na ujui, unaona?
Inaweza kuwa.
So allergy una just take, unaweza kuwa una allergy na haujui. Ni wewe mwenyewe una assume, unaweza kuwa umetoka kula kitu fulani, unasikia hiyo siku, unasikia hivi hivi. You get, but you've just been ignoring it, but ni hiyo chakula, that specific type of food.
Yeah.
Sa ni wewe ndo ujue.
Oh, yeah.
Ah.
Because waweza mpikia mtu and then aseme, ah, nilikula chakula cha mtu fulani ikaniumiza tumbo. You didn't know you had an allergy. Afadhali uulize that hata if anything happens to them atakuwa yuasema niliulizwa. Maybe they don't know kama wako na allergy, lakini aliulizwa asiweze kukulaumu, right?
Exactly. So allergy and the age.
Okay. Oh, wow.
Miaka pia.
Okay, tell me more.
So old people, kuna old people huwezi waekea too much spices in their foods.
Kuna old people wanadimbua masala vibaya baya.
Sasa ni kuna wenye keep on diet, ya? Kuna wale wako on diet.
Yeah.
Naweza kuwa nataka yani vitu vyake vichemshwe.
Ama labda medical history. Okay.
Kwambia mi hata I don't want any spices. Kama ni tomato, nataka tu tomato, kitunguu, bas hizo. Yani ako tu very simple. So hiyo pia unafaa kutake note.
Wow.
Na kuna wale watoto wadogo pia. Obvious, mtoto kama 2 years huwezi mwekea ma spices kwa chakula.
Kabisa.
So you have also to balance all that.
Yeah. Oh, so like when a guest calls you and they tell you, mimi nataka kuweka order ya chakula maybe to a family of four people na nataka kesho kutwa. So hiyo iko kwenye questionnaire yako kabisa. How many do you have kids?
I'll ask them allergy. Yeah, nauliza allergy, is there allergy? Ama what do you want to eat? Unaona?
Yeah.
Lazima umwambie, aweza kuwa hapendi Swahili food.
Oh, yeah.
Unacheki. Yeye ataka vyakula vya kienyeji.
Yeah.
Vitu kama nduma, hizo maviazi tamu, mabokoboko, vitu kama hizo.
Sawa sawa.
So the only way to make it look like a coast way, unatia tu nazi peke yake.
Unampunguzia spices.
Umwekea nazi at least afeel kuwa, ama kama ana allergy ya nazi yeye basi ajue utamu huo sasa.
Ashaumia.
Ashaumia.
Sawa sawa, before tuende break, nataka tu kwa yule ambaye maybe yuko very anxious to know what we cooked. Umetupikia nini? Because nimewasifia sana tangu niingie saa 5.
Kweli.
And I was like, mimi sijaonja chakula cha msanii namna hii. So just tell them in a nutshell, ulitupikia nini na nini and why did you decide to choose that kind of a dish?
Okay, cooked fried rice with some mutton curry.
Ndio.
Yeah, with some slicey bits of watermelon at the side, yeah. I choose to cook hiyo maana niliona ni mbio. Uliniambia wataka chakula ya comrade, si ndio?
Hey, haraka haraka, mambo ya chap chap.
So hata mwenyewe uliona it took, ilikuwa exactly.
Yeah, the shortest time possible.
So nikaona tu preferably hiyo ndo ningeweza at that period of time.
So hii mutton curry, because it looks very special. I know with fried rice recipes ziko nyingi huko nje, ama labda watu wengi wanajua. Let's talk about mutton curry for at least a minute. Mutton curry yako iko different from other people's mutton curries. Of course, of course.
Kweli. Kiaje, how is it different?
Mimi ni mpishi. I'm not a certified chef, lakini mimi ni mpishi na nimeiona kweli iko different. Number one, the gravy. Hiyo rojo lenyewe liko tofauti na michuzi, kwa sababu huku kwetu mchuzi ambao haufanani na mwingine ni biriani peke yake. Of course you've added plus one katika hiyo list yangu. You understand? So it's different in a way that, na pia hauku blend vitu vikiwa vibichi. Kuna watu wanakatakata, wana blend, wanamwaga hapo ichemke ndio wapike. But yours is, that is the difference. You understand?
Yeah, that is the difference.
Yes. So in a nutshell, just ambia huyu msikilizaji ulifanya nini na nini mpaka mimi naiona iko different.
I think venye tu umesema, niliacha hizo mboga ziwe roasted.
Ndio.
Unajua ukiacha kitu iwe roasted, flavor inajitoa kuliko kuwa you just blend them pamoja.
Kwa hivyo tofauti ya kublend vyakula vikiwa vibichi na
Kuna tofauti kubwa sana. Maana ukiblend ikiwa mbichi, unafaa uiache itokote mpaka yani iive.
in the taste?
Na saa zingine unaweza kuwa waona, ah, hii iko sawa lakini haijaiva, tomato haijaiva.
Okay. Iko tayari.
Na the minute tomato haijaiva, hiyo chakula inaharibika haraka sana.
Okay, sawa sawa.
So tomato ni iive vizuri.
Sawa. Aya, mchukue huyu msikilizaji, mpeleke tu step by step. Weka kitunguu, weka tomato, weka nini, weka nini, wacha iive, blend.
Wasema niwapeleke step by step.
Step by step. Very quick. Very short.
Very quick, eh?
Yes.
Okay, dawa za pilau, si nilikwambia usikose.
Ndio.
Cumin. Cumin first of all ndo I feel like inafaa kuwa ina taste sana.
Hiyo ndio iko na aroma.
Cumin, cumin. Si unajua cumin seeds?
Yes.
Sijui zaitwaje kwa Kiswahili.
Dawa za pilau, jira. Wengine wanasema jira, bizari.
Ni jira? Ni bizari? Bizari. Bizari ndo I feel inafaa kuwa the main base hapo sana.
Ndio. Yes.
Umake sure imeungua. Yaani in short viungo vyote vya pilau, lakini bizari izidi kidogo.
Yes. Ndio iongezeke.
Iongezeke kidogo. Make sure umeziweka kwa mafuta zikaungua, ukaweka kitunguu chako, ukaikaranga, ukaweka ginger.
Ndio.
Usiweke kitunguu saumu, itaungua.
Oh yeah, okay.
Ukiweka kitunguu saumu hiyo time itaungua haraka. Ukishaweka ginger, weka tomato, weka saumu. Ukishaweka saumu, sasa weka hizo spices zako. Unaona kama ni some garam masala, some curry powder.
Yes. Hizo za powder powder.
Hizo zote. Alafu the vegetables tulitumia hoho, tukatumia karoti, tukatumia dania, zote unazichanganya. Alafu unaziacha ziive.
Ziive.
After kuiva, you blend them.
You blend them.
After blending them, hapo saa ukisha blend kishakuwa maji maji, unairegesha kwa sufuria, wacha yachemka tena. That's why you test the seasoning.
Sawa sawa.
Hapo ndo tutafanya seasoning, tutasema. Seasoning venye unaongeza chumvi, kama chumvi nyingi kuna venye utaipunguza.
Right.
Unajua kupunguza chumvi?
Sijui kuongeza sukari.
Kuongeza sukari utaharibu.
Wow. Ehe.
Kama chumvi imezidi kwa chakula, weka viazi.
Ndio. Oh, kwa hivyo watu wengine wanapika mchuzi wa viazi not intentionally. Anaweka kwa sababu ilipo.
Maybe chumvi ilipita.
Ah, right.
Lakini that's the hack.
I'm today years old.
Sasa ni hivyo, haina mambo mengi, lakini wewe mwenyewe pia uliona nyama yetu tuliacha ichemke.
Kabisa. Very nice.
Tukaacha ichemke, boil kabisa.
Ndio.
Huwa sipendi kuweka ati nyama zote zichemke kwa pamoja.
Kwa pamoja.
I don't prefer that. Nyama inaweza kuwa inaweza toka hiyo siku haijaiva.
Yes. Tukasema shida ni chef.
So I prefer tukasema oh, shida ni nini, kalaumiwa bure.
Kabisa. Kwa hivyo kama ni kuku unaweka mwisho mwisho ama pia unachemsha?
Kuku inategemea na kuku mwenyewe. Wajua kuku broiler ni kuku tofauti sana na kienyeji.
Tofauti na kienyeji. Ndio.
So kama ni kuku huwa na prefer ni mchome kwanza. Unaona?
Ni kama kushallow fry. Okay.
I prefer them ni wachome, yani ni wachome we ndio ile ngozi yake isiachane na nani yake.
Iwe crispy. Yes.
Hapo sasa ndo utamu huko. So most of the time unaweza pata biriani ya kuku, lakini kuku ukimfanya hivi amevurujika ni.
Amevurugika. Oh, itabidi.
So mchome kwanza ule kuku.
Yes. Next time tukija unatupikia kuku.
Inshallah.
Asante sana Chef Adam. Unajiita chef?
Mimi naitwa chef, ama chef.
Anasema anaitwa chef. Chef Adam Leenz. Swali nilionayo ni mengi. We, sijui tukuite tena. Ushatuambia utatupikia biriani. Sijui tukuite tena.
Karibuni, karibuni.
Tuzungumze kuhusu business, hustle and lifestyle. Tukiingia kwenye hustle, wewe ni kijana wa Coast. Wewe mwenyewe wajiita dogo la Diani.
Kabisa.
Na tunajua creative scene ya huku ina challenges zake compared to huko majuu ama huko outside the coast, outside Mombasa or whatnot. It needs a lot of discipline among other things.
And attention.
And attention. Attention to what?
Attention, yani watu watupe attention pia.
Oh, right. So, take us through your day of, kwa mfano, you have an order, you have clients, na bado unataka uingie studio jioni urecord some music. The discipline that you have to put this business together without canceling one out of your schedule. How do you maintain or how do you balance hii discipline ya kutoka unaamka, unakwenda kutafuta ingredients, unarudi, unatengeneza, you make sure you give your client what they need, na by the end of the day unasema mimi I won't, sita, inaitwa nini, procrastinate, nitarecord leo leo.
I think it's passion.
Right?
Yeah, ukipenda kitu utaifanya. Hata ukichoka, wewe utasikia uchovu saa hizo. Uchovu utausikia baadaye. So whatever I do, yani Bado iko kwa kichwa. Jua I love doing music too. So ni kitu pia it deserves attention at the end of the day.
Ndio.
Tena ni kama una bibi wawili.
Aya.
Mfano yani, kwa mfano ukisema una bibi wawili.
Aya. Yes. Ni ngumu wanavyosema wenyewe.
Sasa wote wanataka attention at the same time, kweli?
Ndio.
Si ni kweli?
Kabisa.
So ni venye tu utajibeba. And discipline ni kitu pia umesema. Unafaa kuwa na discipline tena, high sense of discipline pia. Alafu pia kujinyima, kuna vitu ni ujinyime, starehe.
Starehe.
Unaona?
Kama ulikuwa una date mahali unaicancel, unaweka biashara mbele.
Unaweka biashara mbele.
Very nice. Very nice.
So that's discipline, ina fall under discipline.
Wanaelewa lakini.
Hope wanaelewa.
Unasema inahitaji attention na passion.
Na passion na discipline.
Kitu unakipenda utafanya, ili mradi ni biashara. Leo niko na order, wacha ni manage nimalizane nayo, mambo mengine baadaye.
Hiyo ndo discipline.
Na hiyo ndio discipline. Sawa sawa, asante sana. Wacha tuende katika, kuna kijana mahali anakusikiliza sasa hivi na ni msanii labda ama ni artist, lakini hapati pesa ya kutosha. Wewe umeweza kutumia the second passion yako, kama ulivyosema zote ni passion. You have the second passion, na kama ulivyosema awali unasema saa zingine upishi ndo unalisha usanii ama upishi ndo una sponsor usanii, right?
Yeah.
Una ushauri gani kwa msanii yoyote anayetaka kumonetize skill yake nyingine bila kuua ndoto yake ya mziki? Maybe ana talent ya football au sio?
Ni ajipange. Ni kujipanga, kila kitu ni kujipanga. Na uwe tu na malengo.
Oh. Okay.
Yeah, I think ukiwa tu na plan na ukiwa na goals, everything unaweza execute kila kitu unataka.
Ndio. Wasema ni kujipanga na kuwa na goals.
Yeah.
How do you una handle vipi branding yako? Do you market both the two businesses at the same time? Ama kwengine unajiita msanii, kwengine unajiita mpishi? And like ni strategy gani ambayo inakufanya wewe uko accessible to your fans na bado wale high end culinary clients bado wanakuheshimu vile vile kama high end chef?
I think hapo ndo watu hawajaijua, cause penye nilikuwa nikifanya kazi before, watu wengi walikuwa wajui mimi ni msanii.
Right.
Unaona, na hata nilikuwa sitaki kuwaambia. Maana yale mazoea kama tulikuwa nayo yangebadilika, unaona.
Yangebadilika, right? Ehe.
So huwa najaribu sana kuwa usanii nisiuweke sana kuwa huku kwa upishi, unaona. Wanaonijua kwa upishi ni wanaonijua kwa upishi. Kama unanijua kwa upishi baadaye ujue mimi ni msanii ni sawa.
Sawa. Umejua baadaye.
Lakini kwa wanaonijua mimi ni msanii wanajua mimi ni mpishi.
Oh, kwa wanaojua wewe ni msanii wanajua wewe ni mpishi.
Umenielewa?
Lakini wale high end wanaokujua kama mpishi wabaki kukujua kama mpishi.
Hawajui mimi ni msanii.
Why?
Hivyo tu. Naona kuwa ni sitaki zikorogane kazi. Sitaki zikorogane.
Do you feel like watu wako na, people have a different perspective kwa wasanii? Ama do you think those high end people, do you think huwa wako na muonekano fulani kwa mtu kama ni msanii, ama ni wewe mwenyewe tu personally?
Lazima msanii ni mtu huwa anaangaliwa sana.
Ne.
Iwe in a room, si hayuko serious.
Yaonekana hayuko serious.
Kuna ile, wewe ni msanii, yani hata second guess akuta, oh. Unaona? Kweli sijaijua mbona wasanii watu wanatuchukulia saa zingine tutadharauliwa, saa zingine wakuta, una pesa basi.
Why? Yeah.
Sasa
Oh, so ni two extremes. It's either wewe ni superstar ama wewe you're playing.
udharauliwe,
You're not sure what you're doing.
ama wewe you are playing, cause wajua si kila mtu atafagilia usanii.
Exactly.
Kuna mtu anaona hautafika mahali.
Oh, right.
Kweli, we get those a lot. Hakuna msanii apati hiyo mwenye ako underground.
Yeah. Very true.
Unaona, wewe fanya mziki tu bado wewe.
Right.
Akuta, yeah, I'm still doing it.
Kwa hivyo sasa huyu mwenye kufanya mziki na ako na another passion ama another talent, anataka awe na nini mbili kama vile wewe, wamshauri vipi?
Twende nalo.
Twende nalo.
Twende nalo.
Asante sana.
Twende nalo.
Asante sana. Our third hour ama our second hour, saa 7 hiyo inakwenda kuisha, lakini sitaki tuondoke kienyeji kienyeji tu hapa, manake tunataka tumalize yale maswali tuliyokuwa nayo kwake Chef Adam Leenz. Na ni chef pamoja na pia ni nani? Ni msanii. Time flies, Adam. Na unasema you turn every plate into an experience. Of course, you turn every performance into an experience. What is that one aftertaste ambayo unataka mteja wako aondoke nayo? Ukimpa chakula ama akionja chakula chako ama mtu akisikiza mziki wako, kuna ile kitu unataka akitoka hapo akukumbuke nayo.
Memories.
Identity yako ni nini?
A memory.
Yes.
Si ni memory tayari. A memory yani.
What memory do you want to leave them with? Yule msanii ambaye umemserve, mtu mteja ambaye umemserve kile chakula ama mtu ambaye amesikiza ngoma yako ama performance, what memory do you want them to remain with?
Haya, wewe una maswali kweli. Naweza sema kuwa happy.
Yeah.
Nataka joyful.
You excite everyone.
Unajua?
You are a plate of biryani. It excites everyone.
Exactly.
Ama wewe ni sahani ya pesa. Very nice. You want them to be happy.
Yeah, I want them to be happy.
At least sahani yako wewe inatoa mtu stress.
Kabisa.
Ngoma yako inatoa mtu stress.
Kabisa.
Ah, very nice. Very well executed. Sawa sawa. Hi, people want to know what's next for the chef side. What plans do you have? Because I think I overheard ukisema this year you want to focus more on the culinary side. You want to bring out more of your cooking side.
Yeah.
So like, what's next? What should we expect? Do you have a cookbook ama recipe coming? Ama unataka kutufungulia restaurant?
I think I'll be doing more contents of me cooking.
Right?
Hizo ndo zitakuwa more. Na kujibrand as a private chef more.
Ndio.
Unaona?
Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana. Tutakupata wapi? Hizi content zako tutakuwa tukiziona wapi?
Content zangu TikTok.
Right?
Kuna venye unajua I've been using the same account yangu ya music, bado hivyo ndo nitapost bado content yangu ya chakula, but from now on I think itabidi ziwe separate. Maana ni kazi mbili tofauti.
Oh, ni kazi mbili tofauti.
Umeona?
Very nice. Hiyo itakuwa bonge la surprise.
Itabidi.
Asante sana Adam Leenz, tumekuwa na wewe hapa na si mara yako ya kwanza kuja hapa, unakaribishwa tena and I hope utatukaribisha tena jikoni kwako siku nyingine.
Asante sana. Kabisa.
Tumefurahi kuwa na wewe, na kama kuna mtu anadhani swali lake halijajibiwa, aha, kama kuna mmoja anasema mwambie ameze Brufen kabla hajarudi kwake. Ametaja bibi wawili. Wa, kidogo nikose hiyo. Kidogo nikose, lakini asante sana kwako msikilizaji kwa kusikiliza interview hii ya Adam Leenz mpaka wakati huu. Tunataka tu kumuaga mdogo mdogo, lakini sio mwisho wa kukutana naye. Tutakutana naye tena.